Na sio dhambi. Wewe ndio sio dhambi. Baada ya kuomba hapo ndio uende kufanya kazi. Kwa sababu hamna matokeo, kwa sababu watu people are staying, watu wamekaa hawafanyi chochote. Ndio maana hamna matokeo. Tunaona lakini watu hamna aliyegombea, hayupo. Hayupo. Nani sasa? Nani aende kule? Nani akawalisha kule aende kwa ajili yako? Mwambie nani na nini? Kitabu kile cha Isaya anaonyesha, anasema Mungu akamwambia kwamba kwa ajili yetu. Yaani Mungu akawa anaongea Isaya, anaongea ongea kule mbinguni. Ni nani ambaye ataenda duniani kwa ajili yetu? Isaya akasema mimi. Nitume mimi Bwana, naenda kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Mungu akiangalia hivi anasema nani atakayeenda kufanya biashara kwa ajili yangu? Ni nani atakayeenda kufanya utumishi kwenye eneo labda la elimu kwa ajili yangu? Nani atakayeenda hospitalini kwa ajili yangu? Nani atakayeenda kwenye marketplace kwa ajili yangu? Nani atakayeenda kuhubiri kwa ajili yangu? Nani atakayeenda kuimba kwa ajili yangu? Mungu anatafuta watu kama hao. Na uwe wewe katika jina la Yesu.
Amen.
Uwe wewe kwenda kumwakilisha Mungu. Uwe wewe ambaye ni balozi wa Mungu. Na inawezekana kwa sababu uamsho ni kazi ya Roho Mtakatifu. Uamsho sio kazi ya mwanadamu. Uamsho sio somo za kidini. Baba dini zetu zinafundisha mambo ya uamsho. Ni somo la miaka mingapi ya uamsho. Sio hivyo. Uamsho unaanza na Roho Mtakatifu. 11. Anasema ikiwa Roho yule aliyekaa ndani yetu ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Kumbe uamsho unapotokea ni matokeo ya Roho Mtakatifu kufanya kazi na watu. Ukiona sehemu yoyote kuna uamsho ni Roho Mtakatifu anahusika. Anaweza kutenganisha Roho Mtakatifu na uamsho. You can't separate that. Kwa tunaona kwamba Yesu amekuja duniani, ameishi miaka 33.